Hey, what's up, people? What's up, people? To those guys who are not informed yet, today it is my birthday. I'm turning 22 officially. What a wonderful day and a wonderful year and a wonderful time to turn. Crazy. So mwaka wangu inaanza today officially, and as I promised before, I will be a different person. I promised myself na nimekaa niki practice this thing for a while until I'm like, it is in me. It is in me right now. It is hearing. I know making sense. I know making sense. So basically nimetoka shop, nimetoka kupika mandazi mbili because I feel like, kuna mboga zilikuwa zimebaki huko. I don't want to cook. I'm a big boy. I can literally do anything, but I don't feel like cooking. So mandazi nikule na hiyo mboga, as a breakfast. So tuongoje siku itaanza aje. Si ati tuongoje siku itaanza aje. Like, we have to make plans, but we don't sizi comprehend how the day unfolds. Lakini those plans must be accomplished, no? I'm having a good time. I'm having a good time. So basically what I want to do is I wanna kunja the blanketi kwa nimetoka kulala. Appreciate banze. Na appreciate kwenye nalala. I'm thankful mom and dad, bros, watu wenye wako responsible to what is happening in my life ama what has been happening in my life. I thank you for what you have done because I've never slept outside. They experienced that, and I did. It is not, especially kama hujajipanga, kama una good clothing ama a good place to be, it is a very difficult experience. But I feel like it's something you have to experience as a human being, especially if you come from Kenya. Najua Kenya tuko na ile mentality ya hatujapata exposure. So not everyone in Kenya, kuna wenye washapata exposure, but not everyone, especially kama unatoka Kisii, kama mimi sijapata exposure. And kuna watu wengine wanaendanga camping, so this is normal for them. So mimi kwangu hapa kwenye nakaa, it is difficult nienda camping because the first thing, money; the first thing, plans; the second thing, goals; the third thing, security. Hauwezi anza kutoka nje kwenda kutembea nje mausiku ama kucamp nje mausiku, utaibiwa. Hapa hivi ni kudeadly. Sasa vitu zingine zina kulimit kutoka having that experience, that exposure of life. Lazima ukae kwa nyumba kama an NPC. But I guess this is brought because sahii hii dunia imekaa ni pali tuna trade tu, ni pali pa biashara. Ukienda kutembea hivi usiku kama ni tao, unaambiwa sijui wewe ni mwizi, unataka kuvunja duka za wenyewe. Does that make sense? So I'm not disappointed in anything. This is the world we have created. Na mimi nda make sure nimetengeneza dunia kama hii mbaya kabisa. Mbaya kabisa. Si ati ni mbaya kivipi? Nita make sure nitafungua biashara mingi, nitafungua biashara mingi kila mahali, nitafanya vitu mingi. Kama ni depopulation, nachangia depopulation. Kwanza nataka kutengeneza application na program yenye itakaa ina nini? Inaangalia social credit system. Mark this, kama una watch this video, know that I will be the first person to tengeneza Kenyan social credit system. Hiyo ndio kitu iko kwa akili yangu. Nimeona je? Kama kuna kitu mbaya itafanyika, kuna mtu mwingine ataifanya na ata benefit kutoka hapo. Why not me do that because nimepata exposure already? Remember this. Remember this. Na msione ni kitu mbaya because kuna kitu iko nibamba jana usiku and I don't feel like today is my birthday. I don't want to talk about it today. Acha nikunje hii.
Look at you, standing on death's doorstep.
I feel like I should be cooking ugali. I should feel like I should be cooking ugali. Ugali. I should cooking a small ugali for me to eat, man. I deserve this. It is my birthday. I deserve this. I deserve everything. I deserve everything in this entire planet. Don't I? Yes, I fucking do. The entire universe, the expanding universe, beyond space and time. I deserve everything. I am part of the universe.
I am part of everything that is happening, either good or bad, and I will be the bad side because watu wana benefit. Kama ni vita, kama ni inafanyika kati ya tuseme hata hii wakati Ukraine na Russia ilikuwa na shida na vita, some people were benefiting from that. Hata angalia historia, people benefit, bankers benefit from wars. So kila kitu mbaya ikifanyika, kuna mtu ana benefit. Na hawa na ni, okay, you see, mi sijaishi sana. I'm turning to I'm after niliturn 22, so no, but from experience na venye mi nimesoma na nimelearn is that dunia iko hivi. Out of experience, dunia iko hivi: watu wengi wanakanga hapa chini, ni either wana lack zile vitu tatu nilikuwa nimewambia, knowledge, time ama resources. Unaona? Sasa unapata kama msee amefika tuseme 40s ama 50s, ako amepata knowledge ya maisha ni nini, unaona? Amepata knowledge, si ndio? Lakini hana time na hana energy. Do you get what I'm trying to say? Alafu unapata kuna kijana mdogo akona time, akona energy, lakini hana knowledge, hana small iota about how the world works, what is the world. Am I making myself clear? Sijui kama mnipata. So basically inafanyika hivi, unaona? Sasa pyramid inakanga hivi, unaona? Na watu wenye hawana hizi vitu tatu wengi wako hapa chini. Mbona? Ignorance, ego. Haimaanishi eti ukiwa na ego sasa utakaa the best person ama utakaa uko juu, you will be on top of other people. Na ego ni ile hata kama uko ignorant lakini hautaki kuonyeshana hujui kitu, ufunzwe ndio ulearn. You don't want that. Unaona? Ego inakuzuia kutoka growing. Like ego is the worst enemy. Ego itakufanya usiwahi grow. Like kama hujui kitu, sema hujui na utafunzwa. Na ukishafunzwa, kuna mtu mwingine atakuwa kanda hapo na hata yeye atalearn pia yeye. Na hata huyo mtu mwingine, huyo mtu mwenye amekufunza ana feel free juu amefunza mtu. Wacha nikwambie, kuna kitu watu hawaelewangi. Sisi kama wanyama, watu hawapendangi watu nikiongeleanga story kama hizi, lakini just listen because it is my birthday. I don't really give a shit and I'm moving forward with this kind of this. So sisi kitu inatufanya tusikae kama wanyama ni akili yetu, unaona? Na the moment umeacha kufikiria, we ni kama mnyama. Just think about this. Unaona venye unaonanga umbwa chini huku, umbwa unaipita kwa nini? Haiadd anything. Na the moment umeona mtu amelala huko chini, utafanya nini? Utampita. Why? The brain. Kama hatafikiria aone ni aje atajitoa hapo atengeneze maisha yake akae fiti, au hakuna mtu atakaa na haja na yeye, na kila mtu atampita kama umbwa. Hakuna mtu atampatia hata shilingi moja, hakuna mtu atampatia hata place atakaa. Unaona? Ni 1% of people wenye wanaweza amua kumsaidia, wenye wanajua what is humanity. But I feel like hiyo gap inaenda kuclose, watu wanaenda kuisha hao watu. And like kwanza hii especially age ya social media imeaccelerate sana. Sasa sisi kama wanyama tuko na akili, na chenye hii akili yetu si eti ina learn, ina recognize patterns, ina recognize storytelling, inapenda storytelling. The way I'm talking, I'm just giving a story, and that is why you are following along. Kama singekuwa napatiana story, ungekuwa usha give up kuwatch hii video. No. Na kila kitu ni story. Hata ikae ni tuseme ni cells zinafanya nini? Zina divide. Hiyo ni story tunapatiana. Cells zinatoka hapa, zinafanya nini, zinakuja, zinafanya nini, hadi zina divide. Like knowledge yetu yote ni storytelling. Kama nikikuuliza ni nini, okay, kila kitu tu ni story, wewe jua hivyo. Kama ni history ni story, philosophy ni story, ni about jua venye inatembea ama dunia maisha ikuaje. Hiyo ni story about life. Everything is just a story. Na tuna recognize stories. You get it? And sisi wakati umeanza kupatiana story, unaingia kwa kitu inaitwa the flow state. The flow state. Unaona? Ndio unapata msee mwenye ako much smarter, akianza kuingia kwa kama kwa kusoma, yeye anaisoma kama story. Hata kama ikae ni chemistry, ikae ni biology. Ukiona mtu anasoma hivi alafu anakaa chini anaangalia juu, anaanza kusoma vidole hivi ama akishika akifanya hivi, sijui ana cram. That nigga is not smart. Na aenda atafutiwe kwingine aenda kufanya vitu huko. Like the school system inatufuck up. Si kila msee ni smart kwa shule.
Kuna wase wengine wako smart in other things. Huyo msaa atolewa hapo. Lakini ukiona msaa ameshika something hivi hadi ainue kichwa ako tu hivi, know that someone is learning, someone is learning, someone is making new brain cells. So what is my point? My point is, let other people talk. No. Hata sijui mbona nimefika hapa, but what you have to understand, let other people talk. People feel good when they talk. Huh? Hata sijui niaje nimefika hapo, lakini I hope I'm making sense. Hope I'm making sense all along. Let other people talk. So the pyramid iko hivi na watu wengi wako hapa chini. Unaona? Watu wengi wako hapa chini ya pyramid. Kwa nini? Wana lack knowledge. Kama hawana knowledge, hawana energy, kama hawana energy, hawana time. Unaona? Na sasa hii pyramid hivi inapanda, watu wanaendelea kupungua. Hapa juu ni watu wachache wako. Watu watasema ni the elite ama the who. We don't give a shit. We don't give a shit, but inatu concern. Say we don't give a shit tukaa ignorance, hatutaki kujua. No, we don't give a shit because hata tukijua hakuna kitu tunaweza change about it. But not, let us not be ignorant because this is something that is affecting in our daily life. Kama unataka kurealize niaje pesa za Kenya zinafanya kazi. Mbona watu Kenya umaskini ni mingi? Unaona? Mbona leo unaweza lala njaa na kuna mtu mwingine ako na pesa za kuwaste? Realize ni aje pesa za Kenya zinatembea kutoka foreign exchange corporations ziko Kenya, ni aje pesa Kenya inaprintiwa to the government, the taxes ni aje zina play a part, na how ni aje microeconomics inafanya kwa sisi wananchi wa Kenya, mama mboga, mama mboga, huu mtu wa chemist, wa viatu, kuna hawker, kuna nani mwingine, kuna vitu hao wase wadogo wadogo, like ni aje juu pesa za hao watu wadogo zitatembea kwa hao watu wadogo na pesa za wale watu wakubwa zinatembea kwa wale watu wakubwa. That is why the gap, hii gap ya pesa ina grow sana. Lakini haimaanishi ukiwa na hiyo itakuchange something ama utakaa genius ama utajua how the system works na uweze kuescape. No, that is not the point. The point is, wakati usha learn hivyo, ushajua pale utajiplay strategically. Kuna watu ukiuliza ni aje pesa zinawaka, hata kuambia. I know I'm a young kid, like unaweza kama mnasema, "You know, Evans, this is because you are naive." I know I'm naive a lot. I'm curious and I want to learn. I want to learn how everything works. I want to learn how everything works. But society imenipatia ile pressure, like I don't have time, sina time, sina time. But nikirudi nyuma nikijiuliza, nani alisema sina time? Nani alisema sina time? Who said that I should be, I don't know, sijui by some age nishamaliza campus, by some age nishapata job, by some age nisha settle down, nishapata a familia. I don't know what. Maybe I'll be the one who will be making a breakthrough. Tukienda kuepuka this information age, juu AI sasa haihitaji watu wajanja, inahitaji tu watu wanaweza connect the dots. And ina hallucinate and a lot, kama uelewi hizi stuff huwezi elewa, but ina hallucinate a lot, so si kitu iko poa. But in this time of the information age, tunaenda kutoka information age because kutoka nyuma mtu alikuwa na information, mwenye alikuwa na knowledge, alikuwa angeweza, ukikaa na knowledge kutoka kitambo ukiwa mdogo, unaweza prepare maisha yako na unaweza tengeneza breakthrough in your life. But sasa kama hakutakuwa kwenda kukaa na knowledge, there is a new market which is emerging, and it is very difficult to predict the future because tumefunzwa sana na tumewekwa na society na the matrix ama the system taita imetufunza more about history yenye hata haikuwahi fanyika, and it makes us think that history actually repeats itself. I think that is the biggest myth. That is the biggest myth. Okay, angalia, watu ni wale wale, watu ni wale wale, like the nature of people ni ile ile kutoka 570, 576 BCE, 76 AD, 2000 years ago and today. The nature of people and the way people think and the way people react, it is the same. Chenye ina change tu ni technology. You have to understand that. So that means kuna vitu zitakaa zinajirudia, but in this age of AI tumekaa na kitu iko much smarter kutushinda. And how are we going to shape the future from here? Let's say 5 to 10 years from now, ni nini itaenda kukaa, ni nini mpya itakaa imechange in the market?
So that is what you have to predict. Now, most people are not thinking of that. Most people are not thinking that. That is your advantage. Watu watakuita you are a visionary if you make it. Watu watakuita, watasema you are deluded na wewe uko na delusion tu, uko na kwa akili yako if you don't get to make it. But first of all, you don't have to ask permissions. Watu ni wale wale wale. So what you have to do, we tengeneza, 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 fanya chenye utafanya. Kaa wazimu, kaa chizi. We ishi different na watu. At the end of the day, wewe ndo delulu. If you get to make it, you are a visionary, you are a genius. If you don't get to make it, uko deluded. So what? So what? When ni delulu, so what? At least uko na a lot of imagination, and like most people wenye wanategemea social media ndio kuimagine juu hawayuko creative. Am I making myself clear? Am I making myself clear? So as a 22 year old man, as a 22 year old man, as a 22 year old man, I'm wishing you to have a very good day. Comment down below what you want me to talk on next. I can literally talk all day. Akili yangu, it is very explosive. It's very explosive. And wish me happy birthday, by the way. Okay, sijui kama niwapatie namba yangu alafu mtumie ka kitu. I don't really know. I don't really know, bro. I don't really know, bro. Hebu comment. Ukicomment down below, I'll send you my number, bana. Ni surprise happy birthday. Naambia happy birthday, baby boy. Like ndo hii bana, hata ichwani, eat something. Like umenifunza something leo, eat something. Ama uko deluded, eat something. I really appreciate it so so much, so much, so much. But pia wewe jua umejiingisha in a cult like relationship. Juu I will never forget you. I'll never forget you because the moment mtu amekusaidia, a stranger, hata kama ni a family member, when you uko lowest, chini kabisa. Unajua mtu akikusaidia wakati uko stable, you don't really give a shit about it. Juu uko poa, but sahii niko chini kabisa. Na mtu akinisaidia sahi, I'll never forget them. Niliacha kufanya vitu mingi juu nili realize I'm not talented in most things. Ni vile tu niko open minded. Akili yangu inaweza ni allow nifanye anything. So nikakuja to a conclusion that akili yangu ndio the only thing that I have. The only thing that I have superior. Akili yangu ndio kitu niko nao superior peke yake. Kama si hiyo, I won't be even talking to you. I won't be here. I won't be having this conversation. You won't be having these things I'm telling you. It is because of that. And I decided that hii akili yangu sitaki like nitumie vibaya, like sitaki ni underuse, alafu by the end nikishafika 40s, 50s, ama kama atafika hata 30s, maybe I don't know, like mimi sina shida kwenye nitafika, but nataka ku make sure kila siku nimeishi nimetumia akili yangu to the fullest. Hiyo ndio kitu niko nayo. Hata sina shida nikikatika hii mkono ama mkono ikitoka, juu I know that I can talk. I know I have like bora nisinyimwe hii nini ya kuongea, bora nisinyimwe wa kuongea na kuangalia, niweze kusoma na kulearn kutoka kwa hii dunia na akili yangu. Niliacha kutumia drugs juu nilipata drugs zinanifanya unajua ukiwa na a lot of imagination na curiosity kama mimi, unataka kulearn a lot. Na sasa ukiingia kwa vitu na drugs, like unakaa a very different person. Hata sahi ni ile najizuia, I don't want to associate with the society juu like the way wanakuangalia ama the way watakutreat ama the conversation you'll be having with people, like I understand, I get it. You can't talk about some things with other people, like they don't really get it. Hawajakuwa with that exposure nimekuwa nayo. So si ati niko na exposure a lot, but in the scientific realm na like na wale wase wako, let me say polymath wenye I don't really have those people. Watu wako in a system, watu wako in a system, they are not NPCs. Watu wako in a system and chenye wako nayo ni ile information ya shule walifunzwa peke yake.
Na akiingia aingia scroll online, afunzwe na mtu mwingine mwenye baada alipata information ya shule. That what it creates ni echo chamber. Na nilijiambia kwa hii maisha yangu I won't live in echo chamber. Echo chamber. Nitaacha akili yangu i-explore real material. Kama nitapata information, I will not be getting information from a certain nigga on sijui on TikTok on a 2 minute video. Hata sijui cha anaongelea, hata yeye mwenyewe hata elewi, ni venye tu alisoma akapata ako kwa in that Dunning-Kruger effect. Sijui, like I can literally explain why I'm doing everything I'm doing. Haita kujustify if you are not willing to accept it. But I feel like it is about time we changed things. It's about time we made the name Evans Ongwae, ama the Ongwae family, the Ongwae Family Foundation great again. Thank you.